Leo kupitia mtaalamu wenu Dr. Kenny, twende tukapate elimu inayohusiana na madhara ya matumizi ya kucha bandia kwenye vidole. Tunafahamu kucha zinapatikana kwenye vidole, kwa hiyo kuna zile kucha zetu za asili, alafu kuna zile kucha za bandia ambazo mara nyingi sana wakina mama huwa au wadada mabinti huwa wanazitumia. Kaa mkao wa kula, kuwa makini kusikiliza madhara haya. Yapo mengi, ila kwa leo nitawaelekeza haya madhara. Cha kwanza kabisa, mwanadada ambaye anatumia kucha za bandia anaweza akapata kuchomoka kwa ile kucha yake ya asili. Inachomokaje? Ameshaweka kucha yake ya bandia kwa maana artificialnails, akaenda kuitoa. Pale anapotoa ana uwezekano mkubwa wa kusababisha kwa kuchomoka kwa ile kucha yake ya asili. Hasara nyingine au madhara mengine yanayoweza kutokea kwamba wakati wa kutolewa kwa ile kucha ya bandia, pia ile kucha yake ya asili inaweza ikakatika au ikapasuka. Kuna tofauti kati ya kupasuka, kukatika na kuchomoka. Kuchomoka manake imetoka yote, kukatika manake imetoka kipande, kupasuka manake kunatengeneza kaufa. Kwa hiyo sasa, endapo ikakatika, endapo ikachomoka au endapo ikapasuka, ina uwezo wa kukuletea madhara ya maambukizi ya vimelea kwenye mwili wako, kwa maana tunasema infection, ambayo inaweza ikawa ni maambukizi ya virusi, maambukizi ya bakteria, maambukizi ya fungus. Kwa hiyo hayo ndiyo maambukizi yanayoweza kutokea baada ya kucha kupasuka, kukatika au kutoka. Madhara mengine yanayoweza kutokea ni yale matirio au uundwaji wa ile kucha, vile vifaa vyake, yale matirio yana uwezo wa kutengeneza allergy kwenye ile kucha nyingine. Kwa hiyo unaweza ukapata allergy kwa maana ya mzio kutokana na matirio ya ile kucha. Madhara mengine yanaweza kutokea ni kufichwa kwa uharibikaji wa ile kucha, kwamba kucha ishaharibika, inatakiwa iwe wazi ili iweze kupona, au kucha imepasuka, inatakiwa iwe wazi ili iweze kupona. Unaenda kuifunika na kucha nyingine ya bandia, manake unatengeneza madhara zaidi kwa kuificha ile kucha ambayo imeharibika. Madhara mengine yanayoweza kutokea ni kujiweka kwenye hatari ya kupata kemikali ambazo sio rafiki zinazotokana na utengenezwaji wa ile kucha bandia. Kwa hiyo una uwezo, unakuwa kwenye hatari ya kuuzuru mwili wako kutokana na yale matirio ya ile kucha ilivyotengenezwa. Basi ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu pendwa, hayo ni baadhi au hizo ni baadhi ya madhara au hasara zinazoweza kutokea kwa matumizi ya kucha bandia. Mlikuwa nami mtaalamu wenu Dr. Kenny. Asanteni sana.